Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na rehma na amani kumwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tutazungumzia vipi utajijua kama wewe ni mtu wa akhira au mtu wa duniani, kwa kipimo gani? Kwa sababu mwanadamu baada ya kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akampa mizani ya kupima yale anayoyafanya. Vipi utajua kama ni mtu wa kupenda akhira au ni mtu wa kupenda dunia? Aliingiwa mmoja katika wanazuoni au ulama akauliza swali. Yule bwana akamuuliza, uridu an arifa, nataka kujua ana min ahli dunya am min ahli al-akhirah. Yule bwana muuliza mwanachuoni ambaye nataka kujua, je, mimi ni katika watu wa duniani au ni katika watu wa akhirah? Bwana mwanachuoni akamwambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ja'ala Allahu, amejalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wizani wa ibada kwa mikono yao au kwa mambo yao. Akamwambia, ukitaka kujua kama ni mtu wa akhira au ni mtu wa duniani, fikiria pale mtu anapokuja kukuomba kitu au kutaka kitu, moyo wako uko namna gani, au moyo wako wahisi vipi? Na pale unapopewa kitu moyo wako unahisi vipi? Akamwambia, ikiwa moyo wako unaona raha unapotoa, basi wewe ni mtu wa akhira. Na ikiwa moyo wako unaona raha unapopewa, wewe ni mtu wa duniani. Ikiwa moyo wako unaona uzito unapotoa, wewe ni mtu wa duniani. Kwa sababu ya nini? Akamwambia, kwa sababu yule anayetoa huwa anaijenga akhira. Kwa hiyo anapokuja mtu akakuomba akakupatia, akujengea akhira yako. Je, wapenda kujengewa akhira yako ama upenda? Kama napenda kujengewa akhira yako, basi jiangalie ile hali yako. Ukiona kwamba wanapotoa wasikia raha, mtu anakuja kukuomba ukasikia raha kuombwa, jua kwamba wewe ni mtu katika watu wa akhira. Na unapotoa kwa moyo wako watoa tu, au unapoomba wasikia shida, jua wewe ni mtu wa duniani ambaye wapenda kupokea, hupendi kutoa, kwa sababu anapotoa anakujengea akhira yako. Ndio wale salafuna saleh au wanazuoni au ulama wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapokuja mtu kumuomba, basi huinuka kumsimamia yule mtu kwa furaha kwamba amekuja kumjengea akhira yake. Kwa hiyo ndugu yangu, ukitaka kupima wizani kujua ni katika watu gani, chukua wizani mdogo katika kutoa na kupokea. Ikiwa moyo wako waona kutoa ndio wafurahika na wana raha, na ukija ukiombwa na ukatoa, basi jua huwa waijenga akhira yako, ni watu katika watu wa akhira. Na unapokuwa ni mtu wa kupokea tu, hutaki kutoa, wapenda tu kupewa, jua wewe ni mtu katika watu wa duniani. Inshallah nitafakari, ifikirie wewe mwenyewe, uangalie wapi unapopenda. Wapenda unapotoa wasikia raha, au wapenda unapopokea ndipo wasikia raha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ma'assalam.